J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Mimi namwombea Mwenyezi Mungu afungwe. Kwa sababu mimi sio mnafiki. Mimi sio mnafiki. Na waomba Waarabu walale vizuri, wale vizuri, washibe, wawe na siku nzuri kazini, washinde mechi yao.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Nasoro, lakini taifa linawakilishwa na timu mbili. Kuna timu pia inacheza Simba Sports Club dhidi ya CS SFAXIEN. Mpinzani wako, mtani wako, tuseme mtani wako maana sio mpinzani wako. Una naye mechi hivi karibuni. Unamuonaje? Anaenda kutoboa kesho?
Mimi namwombea Mwenyezi Mungu afungwe. Kwa sababu mimi sio mnafiki. Mimi sio mnafiki. Na waomba Waarabu walale vizuri, wale vizuri, washibe, wawe na siku nzuri kazini, washinde mechi yao.
Nasoro, utaamka na maumivu kwa sababu Simba anaenda kushinda.
Tusubiri tuone. Ila Waislamu wanakuambia kisasu haki.
Kwani wale wana mechi ya kisasa?
Kwani waliofanywa hapa si wanayajua? Shehe wangu, ila wale walichokifanya kama Yanga Afrika wamefanywa, unajua timu kubwa nyingi zikifanywa fujo unapokewa vizuri kabisa.
Kwani wale na Simba nani timu kubwa?
Timu kubwa wale, wewe uone walivyowapokea Simba. Simba imekuja kuonesha timu ndogo imeleta vurugu hapa. Wale wamewapokea safi kabisa.
Sio wale ndio wameleta vurugu.
Bwana, sisi tumeona kuna vinasaba watu na viongozi wa mashirikisho haya. Kwani vipi hatujaona wamevunja Simba? Video si zipo? Kwani video hakuna? Ila wale walichokifanya kama Yanga Afrika wamewapokea vizuri. Pichi ndio itaenda kuadhibu Simba. Kama pichi hapa inataka kuadhibu Mazembe, wote waliotia fujo pichi itawaadhibu.
Lakini wale wanacheza wamefungiwa, wanaenda kucheza bila mashabiki.
Wale hata wacheze na mabubu, Simba anakufa. Baba ngombe babu wale hata watie mabubu wale Simba anakufa.
Wewe Nasoro, kipi kinakuonyesha kwamba Simba anakufa?
Ana timu ya marefa.
Lakini wale wamepigwa na kila timu wale wa Tunisia.
Hapa yule kalazimishwa kufungwa. Yule kafungwa na kila mtu, wamefungwa lali. Ila hapa yule alilazimishwa kufungwa, zimechezwa dakika 100.
Kwa Nasoro hata kuniambia atafungwa na kila mtu.
Malaiti wale wasingefungwa maana mechi ingekuwa inachezwa mpaka leo. Sababu ile mechi ililazimishwa mpaka Simba ashinde, haiishi mpaka Simba ishe. Sawa, kwa hiyo Simba asingeshinda ile mechi ingekuwa inachezwa mpaka leo.
Kwa unataka kuniambia Nasoro wale wamefungwa na kila mtu lakini sio Simba.
Sio Simba. Sio walikuja kuonesha hapa uwezo. Hapa ukuona kitu kilichopigwa kupigika hapa. Refa muda umefika, hataki kumaliza kwa vile kashaambiwa kama Simba hajapata goli utakuwa sio refa tena.
Kwa Nasoro, unawaambiaje watani zako kule Tunisia hiyo siku ya kesho kutwa?
Mimi nitafurahi mno na nitalala usingizi mzuri kama mnyama akifa.
Muombei mazuri kabisa.
Siwezi kumwombea yoyote. Simba acheze na jiwe, mimi nitaliombea jiwe, Mungu alimsaidie. Sio Simba.
Kumbuka Watanzania wenzako wale.
Tanzania tukibaki kwenye timu ya taifa. Ikibaki sisi na Simba na Yanga sisi ni maadui. Wewe unataka kujua si maadui, Chasambi kaisifia mchezaji wa Yanga tu tayari kanuniwa. Uadui huo, udugu huo sina wao tunapatikana wapi?
Sawa sawa. Unasema Chasambi hajasafiri?
Chasambi nina wasiwasi na 80% Chasambi hajasafiri kwa sababu ya kumsifia Max Nzengeli.
Mimi nitaenda kuangalia kwenye marejeo squad ya wachezaji ambao wamesafiri.
Kaangalie na kama akasafiri hata kwenye mbao hatokaa. Hii kanana na babu wale utakuja kunitafuta. Viongozi wa Simba washamchukia Chasambi kumsifia Nzengeli kwa sababu ndani ya Simba Chasambi kaongea hajamuona mchezaji. Yeye role model wake anamuiga Max Nzengeli. Sasa kule Simba ataenda kumuiga Kibu Denis ndugu yangu.
Viongozi hawajamchukia bwana, mashabiki ndio wamekuza hiyo.
Wewe bwana wewe wajui, wewe viongozi wa Simba wajui hii.
Kwani Nasoro, ingetokea mchezaji wenu wa Yanga ametaja mchezaji wa Simba, wewe usinge mind?
Singe mahindi. Si, mimi na mahindi shabiki. Shabiki ya Ami. Si ushaelewa? Shabiki Yanga na Simba kama kabila. Huwezi kuhama. Si ushaelewa? Shabiki huwezi kuhama, ila mchezaji anahama. Mchezaji anamsifia yoyote yule, yeye yupo biashara. Yeye yupo kazini pale.
Mapenzi tunapenda sisi. Huyo ipo kazini.
Kama Aucho alivyosema anamkubali Fei.
Si ulisikia lini tumemchukia Aucho? Na Aucho kila siku akiongea yeye anasema mchezaji anamkubali Fei. Fei mchezaji wa Yanga. Sio wa Yanga.
Lakini Aucho anakubali wazawa wote. Na yeye anachosema yeye wachezaji wa Kitanzania wasapotiwe kwa sababu ni wachezaji wazuri.
Sahihi anavyosema. Haya, Aucho akisema wachezaji wa Tanzania wasapotiwe, sio wa Yanga peke yake. Pamoja nao wa Simba. Sisi tumemchukia lini? Sisi hatuwezi kumchukia. Ni mtazamo wa nani? Wa mchezaji. Ni kosa kubwa Simba kumchukia Chasambi kwa sababu kamsifia mchezaji. Hili ni swala kawaida kwenye mpira. Mchezaji ataongea kwa mtu anaomuona bora, sio wewe umlazimishe kitu sio bora yeye akione bora. Chasambi yeye kaongea role model wake yeye. Kwa Simba hajaona mchezaji yoyote, kaona ndani ya Yanga na Maxi Nzengeli.
Nikazungumzia kwenye nafasi yake anayocheza.
Kaulizwa swali, mtu gani unaomkubali? Akauliza kwenye timu yangu, akaambiwa ndio. Akasema kwenye timu yangu hakuna. Yanga yupo.
Kaulizwa kwenye ligi.
Sawa. Akasemaje kwake? Kwake kwenye timu anayocheza yeye hakuna. Yanga yupo Nzengeli, shida hiyo. Hiyo shida. Mtoto kashakuwa na shida baada ya kuongea hivyo. Tayari kashakuwa hafai, anataka kwenda Yanga. Kwa hiyo nchi hii usiseme ukweli.
Kama Aucho anavyomkubali Mohamed Hussein Zimbwe.
Aucho. Sisi Aucho hatugombani naye. Aucho anaongea wachezaji wengi anawakubali nchi hii. Hakuna mtu wa Yanga anamsikia kwa nini Aucho kaongea hivi. Aucho kasema bana mkubali Mohamed Hussein, Aucho kasema bana mkubali Fei Toto, Aucho kaongea wachezaji wazawa wa Kitanzania watu wawapige tafu. Unasikia kuna mtu kamlalamikia. Mtu mchezaji, mchezaji sio shabiki. Nachoomba mashabiki wa Yanga, hakuna sababu ya kukosa kesho mechi kwenda Benjamin William Mkapa. Babu Ali, mechi ya kesho nishakwambia, Mazembe anakufa chuma mbili. Mpomelela Dube mtoto wa mfalme na Mzize, shughuli imeisha.
Na mechi ya kesho kutwa Simba anampiga Mwarabu chuma 3.
Simba anakufa yeye chuma moja.
Moja, umeona wewe unavyoona ule mziki wa Simba kimataifa.
Mziki uko wapi wewe? Mziki gari inakata upepo.
Niambie mechi ambayo katika hatua za makundi Simba amesha kufanya vibaya. Hata ikiwa katika ligi kuu Tanzania bara akafanya vibaya.
Mwaka gani? Mwaka huu au miaka ya nyuma?
Huko msimu Simba akacheza ligi ya mabingwa na alitoboa. Na watu walisema Simba afiki mbali.
Si
Kipindi kile yuko na Vipers kwenye kundi moja.
hakuna na timu mbovu. Hivyo kwa mfano Simba ile angekuwa kukutana kundi la Yanga, saizi hana pointi hata moja. Nakwambia wala inakwambia.
Kwani Simba mfungi Mazembe?
Hivyo tokea uzaliwe lini umesikia Simba kamfunga Mazembe kachukua pointi kwa Mazembe?
Hajakutana naye misimu hivi karibuni.
Hata hivyo alivyokutana naye, kwani Simba hajakutana na Mazembe? Simba kashakutana na Mazembe kila siku anatolewa yeye. Kiboko ya Mazembe Tanzania hii ni Yanga Afrika peke yake ndio alompiga Mazembe nje ndani. Na Tilipui kaenda kuchukua pointi moja kule, Mazembe anakuja hapa. Mazembe mtu anamuogopa Tanzania ni Yanga peke yake, hakuna mwingine.
Wewe NASSORO, kwa sababu umekutana naye misimu ya karibuni.
Sio karibuni. Hata hiyo zamani mimi nilikutana naye, mimi Mazembe nimekutana naye Juma mara hii tukienda mara 6 ya kwenye kundi lake kuliko Yanga. Mashindano gani unazungumzia?
Anacheza Confederation Cup.
Mashindano gani? Mimi hapa nazungumzia klabu bingwa, sizungumzii mashindano ya wanawake.
Confederation. Ulifika finali kule ulifurahi.
Nakwambia niliwahi kufika, imebaki historia. Sasa hivi sisi tunazungumzia klabu bingwa.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa.
Lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.